Allah anatupa mifano ya watu waliopita kabla yetu. Walipelekewa mitume kama ambavyo sisi tumeletewa mtume. Mitume walipewa vitabu vya mwongozo kama ambavyo na sisi mtume wetu kapewa kitabu cha mwongozo. Walikuwa na starehe zao kwa zama zao na walifadhilisha dunia yao kama sisi tunavyofadhilisha dunia yetu. Tukayawacha yanayofaida nasi, tukashughulika na yasiyo faida na sisi. Kwa hiyo kwa aya hizi tunapigiwa mfano kwamba uzembe wote tutakaofanya ndio uliowagharimu wenzetu waliopita kabla yetu, na tukifanya huo uzembe huwa hatumdhuru yoyote ila tunadhuru nafsi zetu wenyewe. Amejinadi kwenye aya za kwanza hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye ufalme, ana sifa njema na anaweza kila kitu. Yeye ndo aliyetuumba, ndo alotuleta hapa na katuleta kwa lengo maalum, hakukusudia kucheza. Kwa hiyo tutakapokosa kwenda kwenye lengo, hasara inakuwa yetu wenyewe. Akatuambia yeye ndo aliyeumba na kumiliki mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyoko ardhini. Sisi ndo aliyetupa sura kama tunavyojiona, hatujajiumba wenyewe. Na katuambia katuweka hapa kwa muda wa ilaihi almasir, kwake ndio tutakakorejea. Anajua yanayojiri mbinguni na yanayojiri hapa ardhini. Anajua siri zetu na anajua dhahiri zetu. Anajua mpaka na vile ambavyo huwa tunafikiri vipaumbele vyetu nyoyoni. Tulifikia hapo. Kajinadi hivyo Allah tumtambue. Hasa hapa anatukumbusha, anatuunganishia na historia za wenzetu waliopita kabla yetu. Muda wao umeisha, washaondoka, wako barzakhi. Alam yaatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, hivyo nyinyi mliopo sasa hazijawafikia taarifa za watu waliokufuru kabla yenu. Nyinyi mnaokufuru sasa hamjapata kusikia taarifa za watu waliokufuru kabla yenu. Yani maana yake, alam yaatikum ya ma'shara Quraishi, haijakufikieni enyi Makureishi. Wanaihusisha na Makureishi kwa sababu ndo ilipoteremshwa Qur'ani, na pale ndipo ambapo alipewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kipindi hicho Qur'ani inashuka, wao ndo walikuwa maadui wake wakubwa huyo mtume. Lakini mara nyingi huwa tunasema Qur'ani haihusishwi na zama wala kabila fulani ya watu au mtu mahsusi. Iko kama ilivyo, hata na sisi huku inatuhusu. Alam yatikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kwani nyinyi haijakufikieni habari ya watu waliokufuru kabla yenu? Kila mtu inamhusu taarifa hiyo. Alam yatikum khabaru kufari al-umami al-madiya, haijakufikieni habari ya watu waliokufuru katika umma zilizopita. Ka qaumi Adin wa Thamudin, kama watu wa Adi, Thamud na wanaofanana na hao. Madha halla bihim min aladhabi wan nakali, kiliwafika nini baada ya kukufuru katika adhabu ya Allah na mateso yake. Fadhaqu wabala amrihim, kabla hawajafika akhera wameonja matokeo ya kufuru yao. Amrihim ni ule msimamo waliokuwa nao, wamepelekewa dini wameikataa, wao wana yao ndio walioifadhilisha. Sasa matokeo ya kukataa kwao yaliwasibu hapa hapa duniani. Fadhaqu wabala amrihim, wameonja adhabu ya kufuru yao. Bimaana fadhaqu aluqubata, wameonja adhabu alwakhima iliyokuwa mbaya, Ala kufrihim fi dunya, kwa sababu ya kukufuru kwao habari za dini hapa duniani. Waliadhibiwa hapa hapa duniani na adhabu ya akhera inawasubiri. Walahum adhabun alimun, duniani waliadhibiwa wakaangamizwa. Walahum adhabun alimun, na akhera wanakokwenda ipo kwa ajili yao adhabu inayo machungu, inayouma. Walahum fil akhirati adhabun shadidun muji'un, akhira pia wameandaliwa adhabu kali yenye maumivu makubwa. Dhalika, wamehukumiwa hivyo, biannahu kanat tatihim rusuluhum bilbayinati, kwa sababu hata na wao pia wenzenu walikuwa wanajiwa na mitume wao wanawasomea hoja za wazi kutoka kwa Mola wao, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume wenu huyu kaja na hoja za wazi kutoka kwa Mola wake. Kilichowaangamizisha wenzenu ni kufuru yao, na nyinyi mnaendelea na ile ile kufuru. Dhalika, wamefikwa na hayo yaliyowafika. Dhalika aladhabu, hiyo adhabu iliyowafika. Alladhi dhaquhu fi dunya, ambayo wameionja hapa hapa duniani. Wama sayadhuqunahu fil akhirah, na hiyo ambayo wameahidiwa wataionja huko akhera. Kwa nini duniani wameangamizwa na akhera wanaadhibiwa? Bisababi annahu jaatuhum rusuluhum bilmu'jizati alwadihati, ni kwa sababu ya dharau yao. Walipendwa wakaletewa mitume, mitume wakaja na miujiza ya wazi, wakawasomea aya za kitabu zenye mwongozo unaokuwa na hoja za kukinaisha, walbarahini satiati, dalili na hoja za kukinaisha wamepewa, adalati ala sidqihim, miujiza, hoja, dalili zilikuwa ni ishara ya kuonyesha wale mitume wanasema kweli, lakini wakawadharau. Faqalu, watu hao wakasema baada ya kupelekewa mitume na wakasomewa aya, wakasema kwa jeuri, abasharun yahdunana, yani sisi mtu mmoja tu ndo atuongoze sisi. Mitume Allah huwateua mle mle kwenye miji wanayokuwemo watu, na kila anapotumwa mtume huwa akakuta watu wana mamlaka zao, wana serikali zao, wana viongozi wao. Sasa huyu mtume anapowaambia mambo ya Mwenyezi Mungu ya akhera, habari za makosa wanayoyafanya, wanamdharau kwa kusema huyo anajipya gani? Mtu tunamuelewa kazaliwa pale, mtu wenyewe lofa, atatuambia nini huyu? Na sisi ndo wenye mamlaka hapa. Sasa kibri chao huwa wanasema abasharun, mtu mmoja tu wanatusumbua, yahdunana, tuache yetu ndo tumfuate yeye, yeye ndo atuongoze sisi. Wanamwangalia mtu, hawaangalii uzito wa hoja anazoongea wala ukweli wa taarifa anazotoa. Wao wanaangalia mazoea, sisi ndo viongozi hapa, sisi ndo wenye mamlaka, kwa hiyo huyu hawezi kutubadilishia sera, sisi ndo maalwatani hapa. Faqalu, wamepelekewa mitume, mitume wakaja na miujiza, wakawasomea aya, wakawaonyesha hoja na dalili, lakini faqalu, wakasema watu hao, abasharun yahdunana, mtu mmoja tu ndo atuongoze sisi sote, anajipya lipi? Ai, maana yake faqalu, walisema hao watu wa zamani, ala sabili istighrabi wa taajibi au wataajubi, walisema kwa kuona hili jambo ni geni, Mungu amchague huyu ndo awe kiongozi atuongoze sisi. Kama angelitaka Mungu kuleta watu, kuleta viongozi, angeleta malaika, sio huyu. Mtume alikuwa anaitwa yatima wa Abu Abdul Muttalib, yani yatima wa Abdul Muttalib atuendeshe sisi watu wenye mambo yetu. Wakamtazama mtu kama mtu, hawakutazama uzito wa taarifa aliyokuja nayo wala ukweli wa hoja na dalili anazowathibitishia. Faqalu abasharun yahdunana, faqalu ala sabili istighrabi Wakasema kwa njia ya kuonyesha hili jambo mbona geni, ni kituko tumefanyiwa. Wataajubi, halafu wakastaajabu, awe huyu ndo mtume wa Mungu katumwa kwetu. Arsala au ursila min albashari, katumwa huyu mtume kutoka katika binadamu wenzetu, mtu ambaye tunamjua familia yake, historia yake, hana lolote jipya kutuzidi sisi. Yusiruna hudatan lana, hawa ndo wamechaguliwa wawe ndi viongozi kwetu sisi. Kwa hiyo watu wenye mamlaka zao ilikuwa ni vigumu kukubali risala, kwa sababu humtazama huyo rasuli, wanamfahamu, wakasema haiwezekani yeye awe ana hadhi kuliko sisi, sisi ndo tunastahiki mamlaka ya kuongoza jamii hii. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, ankaru an yakuna rasula basharan, walichokuwa wanakikataa watu tangu huko zamani kuwa binadamu ndo mtume wa Mungu. Mungu kamchagua binadamu awaongoze wao, na mpaka sasa ndivyo ilivyo. Hawezi mtu kuheshimu jambo lililoongelewa kwa hoja, hata iwe ya aya, atakapoona limezungumzwa na mtu ambaye yeye kwake ni duni. Kwenye sura ya 23 Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Ni katika hizo umma za zamani hizo. Faqala ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, akawahubiria wenzake, jamani, acheni kuabudu mnavyoabudu, muabudieni Allah, nyinyi hamna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi ya Allah. Afala tattaqun, hivi hamuogopi? Hivi kufanya masanamu na vitu vingine ndo miungu, wakati yupo anayestahiki kuabudiwa aliyewaumba akawaneemesha? Hamuogopi kwenda kwake, mmemuudhi kwa kosa hili? Afala tattaqun, hamuogopi? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa wenye mamlaka, viongozi kwa wakati huo ambao wamekufuru ujumbe aliyokuja nao Nuhu, wakasema ma hadha illa basharun mithlukum. Viongozi wanawaambia raia wao, huyu msimsikilize, hana jipya. Ma hadha, hakuwa huyu illa basharun mithlukum, ila ni mtu kama nyinyi. Kama yeye ana akili, hapa kuna watu wana akili kuliko yeye. Akijifanya kasoma, mbona kuna watu wamemzidi kwa fani. Mtu wenyewe alafu lofa, hana hata mali, anasema nini mbele za watu? Ma hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote isipokuwa ni mtu kama nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaikum, gia aliyokuja nayo kujidai katumwa na Mungu, anataka akupandieni juu, yeye ndo awe mtukufu juu yenu, muache yenu mumsikilize yeye. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, yani wanajua Allah yupo, Mola muumba, lakini wanachokataa haimkiniki, haiwezekani Allah amchague huyu miongoni mwetu sote, hakuna mtu bora kuliko huyu. Anataka kujikweza, yuridu an yatafaddala alaikum, anataka ajifanye yeye ni mtukufu juu yenu. Walau shaa Allahu la anzala malaikatan, kama Allah angetaka kuleta ujumbe wake kwetu angetuma malaika. Huko kwa Allah ana malaika watukufu watukufu, wakubwa wakubwa, angetuma malaika akaleta ujumbe wake kwetu. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujasikia hapo sisi mambo kama haya, binadamu mwenzetu akajidai katumwa na Mungu. Ma sami'na bihadha, Hatujasikiapo sisi habari kama hizi, fi abaina alawwalin, kwa wazazi wetu walioishi huko nyuma kabla yetu. Huyu bwana kaja na kituko kipya. In huwa illa rajulun bihi jinna, hakuna zaidi ya kwamba huyu jamaa mwenda wazimu, ana wazimu. Yani mitume wengi kama si wote wameitwa wenda wazimu, kwa sababu wale watu wenye mamlaka zao huwa wa underestimate, wanawaona hamnazo. Huyu mtu mwenda wazimu, fatarabasu bihi hatta hin, mvumilieni kidogo, hana muda ataondoka huyu, tutaendelea na mambo yetu. Kaondoka Nuhu. Allah anasema naruka, thumma anshana min ba'dihim qarnan akharin, baada ya kuangamizwa kaumu Nuh, kikapita kizazi hichi, tukaanzisha generation nyingine, wakaja makafiri vile vile. Fa arsalna fihim rasulan minhum, hicho kizazi kingine tukakitumia mtume mwenzao, ndugu yao, akawaambia ani'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi ndugu zangu muabudieni Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa nanyi zaidi yake Allah. Afala tattaqun, hivi ndugu zangu hamuogopi? Kama Nuhu alivyosema. Waqala almalau min qaumihi, wakasema waheshimiwa katika hao watu wake. Huyu atakuwa ni Nabii Hud alayhi salam. Waqala almalau min qaumihi, wakasema waheshimiwa katika watu wake. Alladhina kafaru wakadhabu biliqai lakhira, waliokufuru na wakakadhibisha kwamba kuna maisha mengine baadaye akhera. Wakasema waheshimiwa kuwaambia raia wao, ma hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote isipokuwa ni mtu kama nyinyi, hakuna kumsikiliza. Yaakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, anakula kama mnavyokula nyinyi, anakunywa kama mnavyokunywa nyinyi. Anajipya gani kusema ana mamlaka yeye ya mbinguni akwambieni habari za Mola Muumba, wakati ni mwenzetu ndugu yetu hapa hapa tunamfahamu. Na hao nao wakamkataa mtume wao. Wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Wakubwa wakawaonya watu wao, mkimsikiliza huyu mtu kama nyinyi itakuwa nyinyi mmekula hasara. Yani miongoni mwenu nyinyi wananchi kuna watu wana elimu kuliko yeye. Mtu akisoma elimu ya Mungu huonekana hakusoma. Na tangu huko zamani watu wana fani zao za taalamu, wanakuwa na ubobezi. Sasa huyu ni mtu kama nyinyi, mumemzidi kwa mengi, anajidai gia ya kuwa katumwa na Mungu mupate nyinyi muje chini, yeye awe juu akutawalieni. Kwa hiyo hii ndo utaratibu umma zilizopita. Wanashangaa watu mwenzao binadamu kama wao kuwaambia habari za Mungu, mambo ya akhera, dhambi na thawabu, pepo na moto, wanakataa hivyo vitu. Kwa hiyo hapa anasema Allah kwa ufupi, dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinati, wamehukumiwa kuadhibiwa hawa watu kwa sababu walikuwa wanajiwa na mitume wao na hoja za wazi, wakawakataa. Faqalu, wakasema abasharun yahdunana, mtu kama sisi atuongoze? Kwani hao wanaongoza sasa hivi ni nani? Si watu kama nyinyi? Lakini wao wenyewe wana sababu zao, wamefadhilisha dunia yao, hawapendi kusikia habari za mambo ya akhera. Wakashangaa kwamba Allah huwa ana utaratibu wa kuteua binadamu akampa ujumbe wake aufikishe kwa wenziwe. Ankaru an yakuna rasula basharan, wamekataa watu wote walioangamizwa zamani kwamba mtume wa Mungu awe binadamu kama wao. Walam yunkiru an yakuna maabuduhum hajaran, lakini hawakukana lile wanalokatazwa kwamba wanaabudia mawe, masanamu, lile wala hawalizungumzii. Wanastaajabu Mungu amteue binadamu amtume kwetu, si angetuma malaika?
Kwa hiyo huyu si hatumkubali. Kwa hiyo mtu ukisema jambo hata liwe la kweli, wenye mambo yao, wenye hadhi zao hawawezi kukusikiliza. Wadhalika liqillati uqulihim wa sakhafati ahlamihim, wamethubutu kuchukua maamuzi hayo kwa sababu akili zao ni ndogo, na halafu akili zao pia zinakuwa ni mbovu. Ahlam ni zile fikra zao, na akili ndo akili, wanafikiri vibaya na akili zao mbovu. Fakafaru. Kwa hiyo mitume walikuja wakawaambia ukweli, lakini watu hao fakafaru, wakakufuru, bimaana wakakataa ule ujumbe. Watawallau, wakawa na kibri, wao ndo wakasema sisi ndo tunastahiki kuwa viongozi kuliko huyu. Wastaghna Allah, na Allah ni mkwasi, Allah akajitosheleza. Hata mkimkufuru nyote hamumuharibii jambo yake, yanaenda kama alivyoratibu mwenyewe. Fakafaru birrusuli, waliwakufuru mitume. Wa a'radu anil imani, wakakataa kuamini ujumbe walioletewa. Watibai huda rahmani, na wakagoma kuufuata muongozo wa Allah mwingi wa rehema. Kwa hiyo mtume kaja na hoja, kawapa dalili, na wakati mwingine na miujiza wamefanya, lakini watu wakakataa vyote hivyo kabisa, wakagoma. Wastaghna Allahu, yani istaghna Allahu an taatihim, Allah ni mkwasi, kajitosheleza, hadhuriwi na kutokutiiwa na hawa viumbe wake. Nyote gomeni, hamumuharibii jina lake Allah, hamuudhuru ufalme wake Allah, hamuwezi kupangua aliyoyapanga Allah. Gomeni nyote, jeuri mtakayofanya itarudi kwenu wenyewe tu, Allah atabaki pale pale. Istaghna Allahu an taatihim wa ibadatihim, Allah ni mkwasi, anajitosheleza, haongezekewi na chochote ikiwa nyote mutamtii, ikiwa nyote mtamwabudu. Nyinyi mkikubali kumwabudu hamuongezei kitu kwenye ufalme wake, kama ambavyo mkigoma kumwabudu hamumpunguzii chochote kwenye ufalme wake. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni Tabari, istaghna Allahu anhum, Allah ni mkwasi, kajitosheleza, hategemei chochote kutoka kwa watu. Hata kama akafanya juhudi kuwaletea mitume, kuwapa mawaidha, kuwanasihi, kuwabembeleza, sio kwamba yakipuuzwa aliyoyapanga yeye anadhurika. Yeye ni mkwasi, hapati athari yoyote kutoka kwa viumbe wake. Wa an imanihim bihi wa birusulihi, pia Allah haathiriki na chochote kwa kutokumuamini kwenu nyinyi yeye na mitume wake. Yeye kataeni mlicholetewa, mumkatae aliyetumwa, mukatae kilicholetwa, lakini Allah anabaki pale pale. Wallahu ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi na siku zote ni mwenye sifa njema tu, hamumchafulii jina wala hamumharibii sifa zake kwa kugoma kwenu kufanya anavyotaka. Ghaniyun an khalqihi, Allah ni mkwasi. Mkwasi ni maana anajitosheleza. Nyinyi yote mnayofanya hayamzidishi chochote. Allahu ghaniyun an khalqihi, Allah ni mkwasi, kaepukana na kuwategemea viumbe wake, hanufaishwi na chochote katika yanayofanywa na viumbe wake. Mahmudun fi dhatihi wa sifatihi, halafu Allah ni mwenye kusifiwa, ana sifa njema kwenye dhati yake na sifa zake. La tanfa'uhu ta'atun, hanufaishwi na taa ya viumbe wake. Nyote kuweni wema, wema wenu haumzidishi chochote. Wala tadhuruhu maasiya, wala maasi yenu hayamdhuru. Nyote ni muasini, mkataeni. Kukataa kwenu hakumdhuru lolote, anabaki kama alivyo na sifa zake njema na ufalme wake unaendelea. Liannahu, kwa sababu yeye Allah mustaghnin ani alalamin, Yeye ni mkwasi, hategemei chochote kutoka kwa viumbe wake.